Bwana Yesu asifiwe mtazamaji.
Amen.
Karibu katika Candlestick Ministry. Huu ni wakati wa Health Messages ama Medical Missionary Work. Kabla hatujasoma, kichwa cha leo ni COVID-19 na magonjwa mengine. COVID-19 na magonjwa mengine. Fungu ambalo nilikuwa nikiandika hapo tutalisoma muda ambao hauko mbali. Naomba tuweze kunyenyekea ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, tunakushukuru kwa kutuneemesha tukaweza kuwa hai wakati huu. Muda umefika Bwana ukaweze kujitukuza na sisi kutushusha mavumbini. Nena nasi kwa lugha ambayo itakuwa nyepesi kwetu kuelewa. Wakati tunaposoma COVID-19 na magonjwa mengine, yafunue haya kwetu sisi wana wako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Mtazamaji, huu ni wakati ambapo shule nyingi zimefungwa, wanafunzi wengi wako nyumbani, biashara nyingi zimeharibika, uchumi wa nchi umedhoofika. Ni wakati wa taabu kwa kiasi fulani. Familia nyingi labda hata wamelala njaa, sijui hali yako. Huenda ikawa pia wewe unapitia changamoto fulani katika mahali ambapo ulipo. Lakini je, kuna fungu ambalo nilikuwa nimetangulia nalo mwalimu wangu?
Naam.
Ni Amosi.
Naam.
Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Mungu anaeleza kwamba hakuna jambo lolote linalofanyika chini ya ardhi ambalo yeye alijui wala hajalisema kulihusu. Kwa hivyo yawezekana kwamba Mungu alitaja kitu ambacho kinahusu magonjwa ama hata labda COVID-19. Inawezekana kwamba Mungu kuna ujumbe alio nao katika Biblia yake. Wacha tuweze kusikiza. Mwalimu wangu katika Amosi 3 mstari wake wa 7 inapoeleza kwamba Mungu hafanyi jambo lolote bila kufahamisha watumishi wake, manabii zake. Kwa nini? Kwa sababu pia tutagundua kwamba katika Isaya Mungu anatambua mwanzo kutoka mwisho, anatambua mwisho kutoka mwanzo. Soma mwalimu wangu Amosi 3 mstari wa 7.
Anasema, hakika Bwana Mungu
Aha. Hakika Bwana Mungu
hatalifanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
hatalifanya neno lolote Rudia tena mwalimu.
Hakika Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu hatalifanya neno lolote
Hakika nani? Nani? Hatalifanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Manabii siri yake.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mambo yote ambayo Mungu ameyatenda ameyafunua kwetu. Wacha tupate thibitisho mwalimu wangu.
Naam.
Mbona Mungu anawafunua? Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha 14, hiyo ni Yohana. Yohana 14, Yesu anapozungumza anapea wanafunzi wake imani. Katika Yohana anawaeleza kwamba kutakuwa na wakati wa taabu, mtachukiwa, mambo yote mtakaofanyiwa. Na kwa hivyo anawaambia, nimewaambia mambo haya awali ili mambo haya yatakapofanyika muwe na nguvu, muwe na uwezo wa kustahimili. Soma mwalimu.
Inasema ni 14:29 Yohana.
Aha.
Na saa nimewaambia,
Na saa nimewaambia, na sasa nimewaambia.
na sasa nimewaambia,
Mungu Yesu Kristo ndiye anayeambia wanafunzi wake, na sasa nimewaambia
kabla halijatokea,
kabla halijatokea. Kwa nini?
Kusudi
Kapotokea,
kabla halijatokea,
Yesu anawaambia, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, ili
kusudi litakapotokea mpate kuamini.
kusudi litakapotokea,
Mpate kuamini.
mpate kuamini. Kwa hivyo Yesu Kristo alituambia mambo haya ili mambo hayo yatakapotokea tupate kuamini. Sababu ya kwanza, ili tuamini yeye. Sababu ya pili ni ili tuwe na amani. Mwalimu wangu, soma hiyo 14:27.
27 inasema,
Aha, amani na waachieni.
Amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Amani na waachieni. Amani yake Yesu Kristo sio amani ya mtu mwingine yeyote, sio amani ya kiumbe kingine chochote, ni amani ya Yesu Kristo. Aha.
Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Mwalimu wangu, wacha nieleze kwa nini tunaweza tukaachia hapo. Mbona Yesu Kristo amani anayotupa sio amani ambayo dunia inapeana? Na tutaona tutakapoendelea tutakuja kugundua kwamba dunia inapeana amani. Nipeane mfano. Mwalimu wangu, angalia mafungu ambayo watu wanasoma saizi kanisani na mafungu ambayo utayasikia na watu wengi. Naenda katika Yeremia. Yeremia tunaona kwamba watu wanahubiri, mtapona, mtarudishiwa na afya zenu, msishtuke.
COVID-19, msistuke ugonjwa wowote, Mungu atawaponya. Anasema, nasema. Kwa hivyo wa Yeremia 30, fika pale mwalimu wangu.
Nimefika hapo.
Umefika Yeremia?
Naam.
Nataka kuonyesha amani ambayo mafungu ambayo watu wanasoma, na ni kweli Mungu amesema, lakini katika kusoma watu wao wamesoma wakakataa kufuata sifa ambazo Mungu anasema.
Naam.
Mwalimu wangu, kabla tusome Yeremia 30, nataka tuende katika kitabu cha Yeremia 6.
Naam.
Yeremia 6 mstari wake wa 14.
Yeremia 6.
Sikiza, watu wameponywa, wameponyeshwa juu juu. Watu hawaponi, wameponywa juu juu. Kwa nini? Kwa sababu wanaambiwa amani amani, lakini kuna amani ambayo Kristo pekee ndiye awezaye kutupea. Soma mwalimu.
Yeremia ni 6 mstari wake wa 14 nasema, wameiponya jeraha ya watu wangu.
Aha. Wameiponya manabii wa uongo. Ama anzia 12 labda watu waelewe.
Nianzie 12 nasema, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine,
Na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine,
mashamba yao na wake zao pamoja.
mashamba ya wanawake zao wote pamoja.
Kwa kuwa nitaunyoosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, Bwana asema.
Aha. Bwana asema.
Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani,
Aha. Na tangu nabii hata kuhani,
kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wakisema amani, amani, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
Wameiponya jeraha ya watu wangu juujuu, kwa juujuu tu. Ati amani amani. Aha. Wala hapana amani. Saizi dunia yote watu wanahubiriwa amani amani, tupendane, tuweze kuwa na ujumuiya wa kimataifa, tuweze kuelewana, makanisa tushiriki pamoja, familia tuwe na umoja, amani amani, lakini hapana amani. Kwa nini? Wanaponya jeraha la watu wangu juu juu. Mungu anaposema kwamba kutakuwa na wakati wa taabu duniani, lakini wao wanasema hutakuwa na wakati wa taabu. Hao ndio manabii ambao Yeremia alikuwa akipigana nao. Kwa hivyo ni ukweli kwamba tumethibitisha amani pekee kutoka kwa Yesu, amani ya kweli kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nikuonyeshe kabla hatujakuja kuona, je, kwani Mungu hatafanya haya magonjwa? Ni nini kuhusu haya magonjwa? Mwalimu wangu, naomba iweze kueleweka kwa kila mmoja katika dunia nzima kwamba wakati huu dunia haitarudi mahali ilipokuwa tena.
Naam.
Dunia ni kuanguka, inaanguka. Lakini kabla sijasema, wacha tuweze kusoma na mbona watu hawaponyi. Mwalimu wangu, kitabu cha Isaya 24.
Naam. Naam.
Isaya naomba ufike 24. Tuanzie fungu lake la 19. Wacha tusikize mambo ambayo Mungu anasema mambo na anaeleza hali ya dunia. Mungu aliumba dunia na sasa dunia iko karibu miaka 6,000 kukamilika ambao Mungu alipea kwa dunia, ama Mungu alikubali utawala wa shetani uwe kwa dunia kwa miaka, dunia iwe kwa utawala wa shetani kwa miaka 6,000 na imekaribia kutamatika. Sikiza mambo ambayo Mungu alisema kupitia nabii Isaya.
Yes.
Soma, nafikiri usome 20.
Yes.
Soma mwalimu.
Yasema hivi, dunia kafunjika, inafunjika sana.
Dunia kufanya nini? Dunia kuvujika, imevujika sana.
Dunia kapasuka, imepasuka sana.
Dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia katikisika, imetikisika sana.
Dunia kutikisika, imetikisika sana. Aha.
Dunia inalewa,
Dunia inalewa, inalewalewa kama mlevi.
inalewalewa kama mlevi,
Sijui kama ndugu yangu ushaiona mlevi anaenda mbele hivi kisha anarudi nyuma labda hatua nyingi kuliko wakati anapotembea. Mungu anajaribu kutumia mifano kusudi kaweze kuingia kwa akili zetu. Dunia kuvujika, imevujika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kulewalewa, inalewalewa kama mlevi. Sawa, sikiza, dunia kuwayawaya. Twende mwalimu.
nayo inawayawaya kama machela,
Nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeilemea,
na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hapo ndipo dunia imefika.
Naam.
Dunia kuvujika, imevujika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kulewalewa, inalewalewa kama mlevi. Dunia kuwayawaya, inawayawaya kama machela. Sijui kama ushaiona mgonjwa akikalishwa katika machela anapopelekwa labda katika wadi, Ni gari ambayo inaenda ikikaa kama itaanguka wakati wowote. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo dunia imefika, na dunia haina tiba, haina tiba. Wacha nitakuonyesha vipi. Basi mwalimu wangu, kwa sababu tumeona dunia itaanguka, lakini kuna jambo ambalo umetamatisha nalo.
Naam.
Rudia fungu la 20, kwa sababu inasema mzigo wa dhambi utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Rudia mwalimu.
20 nasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Ndio. Aha. Na mzigo wa dhambi zake utailemea,
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vyema tuelewe kwamba hali ambayo dunia imefika, mzigo wa dhambi umeilemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hivyo kitu ambacho kitakachofanya dunia ianguke ni mzigo wa dhambi. Na tumeona hapa manabii wanafunza amani, amani. Wanafunza kwamba tutulie. Na wakati huo Mungu anatuambia dunia ni kuanguka inaanguka. Dunia ni kuwayawaya inawayawaya. Dunia ni kulewalewa inalewalewa, lakini tunaambiwa tuwe na amani. Hivi ndivyo manabii wa uongo wanasema. Yesu Kristo anatupea amani. Kwani Yesu anatupea amani gani ambao hao manabii wa uongo hawatupei? Mwalimu wangu, kwa sababu tumeona ni shida ambayo inafanya dunia ianguke ni mzigo wa dhambi, si ndio?
Naam. Naam.
Swali ni je, hizi dhambi zimetoka gani na ni nini ambacho kinafanya dunia ikue kwamba ni kuisha inaisha?
Naam.
Nenda katika kitabu cha Isaya hiyo hiyo tu
Naam.
24 fungu lake ni la 4 na fungu lake la 5.
24 fungu lake ni la 4 na la 5 inasema dunia inaomboleza,
Ndiyo, soma. Dunia inaomboleza. Kwa nini?
inazimia.
Dunia inazimia. Sikiza haya mambo, ni unabii ambao nabii Isaia alitoa katika siku za mwisho, ukilenga siku hizi tunazoishi. Dunia inafanya nini? Inazimia, inaomboleza, inazimia.
Inaomboleza, inazimia.
Twende.
Ulimwengu unadhoofika,
Ulimwengu unadhoofika, sio Kenya pekee, sio Nyeri ama Meru pekee, sio Dedan Kimathi, sio mahali kwingine pekee, sio mahali mbalimbali pekee, bali ni ulimwengu wote unafanya nini?
unadhoofika, unazimia.
Unadhoofika. Aha. Unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Wacha nikupee mfano mwalimu wangu.
Naam.
Saizi habari tumekuwa tukizitaja, mara rais wa Tanzania, mara gavana wa Nyamira. Watu wengi hata wakubwa wanafanya nini? Wanadhoofika. Huu ugonjwa, matukio haya yote hayabagui. Ni dunia imefika katika hiyo hali. Dunia imedhoofika. Viongozi pia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Twende mwalimu.
Nisome 5 inasema,
Aha, 5. Isaya 24:5. Aha.
naendelea kusema hivi: tena dunia imetiwa unajisi.
Soma mwalimu. Sasa hapa ndipo nataka tusikize. Kwa hivyo tumeona dunia imedhoofika, ulimwengu mzima.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa tena, rudia tena.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Rudia tena.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Naam.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa hivyo shida ya hii yote ambayo tunaipata kuhusu dunia ni kwamba dunia imetiwa unajisi. Ni kina nani wameitia unajisi?
Kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelifunja agano la milele.
Shida ya dunia kuwa kwamba inadhoofika na inaanguka na ulimwengu mzima ni kwa sababu watu wanaoikaa wameitia unajisi.
Naam.
Na wameitia unajisi kwa kazi gani? Kwa sababu wamefanya nini?
Wameziashi
Wameziashi sheria.
sheria, wameibadili amri.
Kwa hivyo Biblia inaposema inasema
Wameziashi.
wameziashi sheria, alafu inasema wamebadili
Naam. Wamebadili amri.
amri.
Naam.
Najua ndugu zangu, tunaposoma Biblia tusikuwe tunasoma tu kwa haraka ili kumaliza.
Naam.
Naomba tusome pia na tukifikiria jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa hivyo shida ambayo jinsi ambavyo watu wanaoikaa wanatia dunia unajisi, na unajisi ndio unafanya dunia iangamie, ni kwa sababu wameziashi sheria, wamebadili amri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mbona inatumia jina amri na mbona inatumia sheria? Na sheria ni ngapi mwalimu wangu? Kuna sheria ngapi katika Biblia?
10.
Kuna sheria 10. Sheria hizo ziko katika kitabu gani? Ziko katika kitabu cha Kutoka
Toka 20.
20 fungu lake anzia la kwanza mpaka 17. Kuna sheria za Mungu, amri za Mungu.
Naam.
Lakini hapo inazungumzia wameibadili amri, wamebadilisha amri. Ni amri gani ilibadilishwa? Bila shaka utapata ni ya 4. Mwalimu wangu, shida ambayo dunia tunayopitia ni kwa sababu ya kubadili amri ya 4 na kuvunja sheria za Mungu.
Naam. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu kuna series ambayo tutatoa kuhusu amri, kwa sababu kuna series ambayo tunatoa kuhusu amri, wacha tutaweza kuieleza kwa ndani. Kwa hivyo amri ya 4 ndio ambao watu wamevunja, na hiyo ndio sababu dunia inaangamia. Amri ya 4 inasemaje?
Amri.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako.
Naam.
Kwa hiyo siku usifanye kazi, wewe wala mjakazi wako, wewe wala mwana wako wala mjakazi wako. Hebu soma mwalimu wangu. Hiyo ni katika 20 fungu lake la 8.
Inasema,
Hii ndio amri ambayo imebadilishwa mpaka 11. Soma mwalimu wangu.
yasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Aha. Ikumbuke siku ya Sabato Aha, siku sita.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Kwa hivyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wana wako wala binti yako
wewe wala wana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala malango. Kwa maana gani?
Maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Maana siku sita Bwana alifanya mbingu, nchi na vyote vilivyomo na bahari.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Aha, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Asante mwalimu wangu.
Naam.
Naomba katika ujumbe ambao tumeweza kutanguliza hapa, Mungu hatafanya jambo lolote bila kufahamisha watu wake, kwamba katika Yohana tumeambiwa kwamba Yesu anatuachia amani na alituambia mambo haya ili yatakapotokea tumwamini.
Naam. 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 Naam.
Manabii uongo wanapeana amani ambayo sio amani ya kweli.
Naam.
Isaya naye anatuambia kwamba dunia ni kuangamia na angamia, lakini sababu ambayo tumegundua kwamba sababu ya dunia kuangamia ni kwa sababu watu wameziashi sheria za Mungu na watu wamebadili amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni pati ya kwanza, tutaangalia amri kwa kina. Naomba pia mtu akafikiria kuasi sheria ina maana gani. Wacha tuweze kusoma hii ili tutamatishe part 1 ya hii video. Mwalimu wangu, naenda katika kitabu cha Yakobo.
Naam.
James, Yakobo 2 mstari wake ni wa 10 na 11.
Naam.
Kwa sababu mtu atasema kuasi sheria nayo ina maana gani? Kwa sababu kuna mtu ambaye anasema mimi siui, mimi sifanyi, mimi sisemi uongo, mimi sizini. Lakini Biblia inatushauri kwamba iwapo utashika sheria yote ile ukajikwaa kwa neno moja tu, unahesabiwa mvunja sheria. Kwa maana yeye aliyesema kwamba usizini ndiye aliyesema usiue. Kwa hivyo ijapokuwa hukuzini lakini uliua, wewe unahesabiwa kama mvunja sheria. Soma mwalimu.
Yasema hivi 2:10 ya Yakobo, maana mtu awaye yote
Aha. Aha. Maana mtu awaye yote
ameishika sheria yote,
ameishika sheria yote,
ili akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote. Kwa nini?
Kwa kuwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Kwa kuwa yeye aliyesema usizini pia alisema usi. Aha.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hivyo kuvunja sheria ya nne ama kuvunja sheria moja pekee, wewe umehesabiwa mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Kwa hivyo katika pati ya kwanza nataka tutamatisha na hili jambo.
Naam.
Tumeelewa kwamba COVID-19 na magonjwa mengine ama na maradhi mengine na shida zote ambazo zimo katika dunia zimekuja kwa sababu ya watu kutia unajisi, watu kuvunja sheria za Mungu, watu kutomtii Mungu. Kwa hivyo Mungu sio ati ametuadhibu, ni kwa sababu tunapotenda dhambi tunajitenga kutoka kwa Mungu. Angalia video ambayo tumetangulia kwa kueleza habari njema kuliko zote. Tunagundua kwamba kutenda dhambi tunajitenga na Mungu. Kwa hivyo kwa Tunapojitenga na Mungu, hivyo basi shetani anapata wakati wa kutuletea maradhi na magonjwa. Elewa kwamba shetani, Mungu kazi yake sio kuangamiza. Mungu kazi yake ni kuponya na kupea maisha. Lakini shetani kazi yake ni kuangamiza. Naomba ieleweke.
Naam.
Mungu hajawahi angamiza mtu yeyote, wala hana hilo nia katika akili yake.
Naam.
Mungu hupenda kupea watu maisha, lakini shetani ni kuvunja.
Naam.
Kwa hivyo tunapovunja, tunapotenda dhambi, tunajifukuza ama tunajiondoa kutoka kwa Mungu, kutoka kwa ulinzi wa Mungu. Na tunapojiondoa katika ulinzi wa Mungu, ndivyo shetani anapata wakati wa kutuletea maradhi kama COVID-19. Uchunguzi unaoendelea unasema kwamba ni ugonjwa ambao umetengenezewa katika maabara, ama ni ugonjwa ambao ulitengenezwa tu ili kuangamiza.
Naam.
Kwa hivyo shetani anaongoza watu katika kutenda maovu. Wacha tuweze kutamatisha na fungu mawili matatu hivi. Mwalimu, nenda katika kitabu cha Yohana.
Naam.
Yohana 10 mstari wake ni wa 10 na pia 11.
Naam.
Sikiza Yesu anapoeleza. Nadhani kwamba sote tunaamini Biblia, ili watu wasije wakasema sasa mbona Mungu ametuletea maafa, mbona Mungu ametuletea magonjwa, mbona Mungu ametuletea shida hizi zote. Yohana Injili 10 mstari wa 10 na pia 11, na mwisho pia tutaweza kusoma katika kitabu cha Zaburi.
Naam. Naam.
Soma Yohana inasema nini mwalimu?
Naam. Yohana 10 mstari wake ni wa 10.
Soma mwalimu.
Inasema hivi: mwivi haji ila aibe
Aha. Mwivi, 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 akizungumzia shetani, kwa maana shetani ni mwizi. Mwivi aji ila aibe,
na kuchinja
aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja.
Sikiza, kwa hivyo mwivi haji ila achinje, auwe na kuharibu. Na ukitaka kutambua mwivi ni nani ama anayeua ni nani, ukienda kwa Yohana, Yesu anaeleza 8 mstari wa 44. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja kwa nini?
Niendelee.
Ndiyo mwalimu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mungu akatukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kazi ya kuangamiza, kazi ya maafa ni ya shetani. Yesu Kristo hajahusika kwa jinsi yoyote, bali shetani anatuletea maradhi ili tumchukie Mungu. Ndio maana niliwaeleza kwamba wakati unaenda mazishi unasikia watu wakisema tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Jifikirie, jiulize, Mungu akipenda mtu anafaa muangamize? Mungu kwa mfano alipenda mtu kama Elijah. Mungu alipenda mtu kama Enoka ambaye alitembea na Mungu miaka 300. Je, alimwangamiza ama alimchukua akampeleka katika sayari zingine? Kwa hivyo Mungu akikupenda mbona akuangamize?
11.
Achia hapo mwalimu wangu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba dhambi ambazo tunazozitenda, kuvunja sheria za Mungu, zimetuletea magonjwa haya yote, maafa haya yote. Lakini sasa kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapopata magonjwa kama COVID-19 na magonjwa mengine, Mungu anatupea remedy. Mungu ni upendo jamani. Anatujali. Anatupenda. Anapenda tuwe na afya njema. Hebu sikiza remedy ambayo Mungu anatupea. Mwalimu wangu, nadhani hili ndilo fungu la mwisho, Zaburi
Naam. Naam.
103. Fungu lake ni la 3. Mungu anasema nitakusamehe makosa yako yote, nitakuponya magonjwa yako yote. Hapo ndipo tunaona stages za uponyaji. Lazima kwanza tuombe msamaha, kwa sababu magonjwa yote yanakuja kutokana na kuzivunja sheria. By the way, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nitasema mara ngapi kwamba ni mwisho, lakini pia msomaji atajisomea kitabu cha Kutoka 27 15 mstari wa 27. Mwalimu, soma hiki tu kitabu alafu tuweze kumaliza.
Zaburi 103 mstari wake ni wa 3 nasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
103 mstari wake ni wa 3 inasema nitafanya nini? Mungu anavyosema. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Huu ni wakati, ndugu zangu, wa kuomba Mungu aweze kutusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi ni watenda dhambi. Tumefikiria vibaya, tumewaza vibaya, tumetenda vibaya, tumekula vibaya. Kwa hivyo huu ni wakati ambapo unapopata hata uko na homa, jambo la kwanza ni kuomba Mungu akusamehe makosa yako yote, kwa sababu huenda ikawa ulivunja sheria ya afya. Kisha baada ya kuomba msamaha, unaambia Mungu, tafadhali Mungu, naomba niponye kutokana na ugonjwa huu, wala sitarudia kuzivunja sheria zako, ziwe ni zile za amri 10 ama ni sheria 8 ambazo ni sheria za afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tuweze kushukuru Kwa ajili ya kufunga kipindi hiki ambacho kilikuwa ni COVID-19 na magonjwa mengine. Lakini kabla tufunge, mwalimu, ni vyema tuwaambie hii ni part 1.
Naam. Naam.
Hii ni part 1. Kumaanisha kuna part 2. Part 2 utasubiri nini? Nini ambacho utangoja? Part 2 kuna vitu ambavyo tulikuwa tumekuja navyo ili tueleze. Kama hii inaitwa turmeric. Turmeric ni kitu ambacho tunakijua kinauzwa sokoni, hii tu ni vile iko powder form.
Naam.
Je, turmeric tulikuwa tumeileta kwa nini? Inaweza kusaidia mtu yeyote kwa jambo gani? Kuna turmeric. Tutazieleza jinsi ambavyo inaweza zikatusaidia. Kuna kitu ambacho kinaitwa ginger. Ginger ni tangawizi. Hii sio ile ya soda, sio ile ya stone, ginger. Kuna kitu kinaitwa activated charcoal. Nadhani kwamba kila Mwadventista anayetazama angalau anajua hiki. Activated charcoal inaweza ikatusaidiaje katika kujitibu? Ina umuhimu gani? Na mwisho, kati ya vitu vichache ambavyo tulikuwa navyo ni cayenne pepper. Je, katika hiyo part ambayo inakuja, nini ambacho tutasoma kuhusu cayenne ambayo ni muhimu katika maisha yetu? Wacha tuweze kuomba. Tunashukuru Mtakatifu Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Sisi wana wako tusema ni asante kwa kutupenda na kutujali. Wakati huu tunanyenyekea Kristo, tukiomba ukaweze kutusamehe dhambi zetu. Sisi ni watenda dhambi, tumewaza vibaya, tumetenda yasiyokufurahisha. Mwenyezi Mungu tuhurumie, tusaidie Kristo. Zioshe dhambi zetu na ukatuponya magonjwa yetu. Kwa kuwa dunia ni kuangamia inaangamia, dunia ni kuisha inaisha. Wacha Kristo, wakati ambapo unaendelea kuisha, tukaanze kuwa watu ambao tumejitakasa katika kufanya kazi yako na tukaweze kuwa tumekubalika. Jitukuze katika yote kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.